Hautasikika nchini hapa asubuhi mpaka usiku wa manane, ndio nawatafuta wa watu. Sasa baadaye wenyewe utakuja kuona kwamba haina faida, haina tija. Kwa hiyo tumeamua tuweke muda kama huo kuanzia saa 6 usiku mpaka saa 11 kwa picha ambazo hazina kwa kweli zingekuwa nzuri kwa watoto, hasa kwa watoto, lakini zile ambazo ni mbaya kabisa zinakiuka maadili ya nchi, hizo tuwezi kuruhusu kabisa popote pale. Hata hiyo saa 6 haziwezi kupata nafasi. Kwa hiyo utungaji wa sheria kama hizo, lakini vile vile upitiaji wa kila kazi ya sanaa inayotoka nje na inayotoka humu ndani, kila moja lazima iwe na alama ya utambuzi. Hii kwa ajili ya watu wazima tu, hii ni kwa ajili ya watu wote, hii nzuri kwa watoto, lakini hii watoto wasiguse kabisa. Kwa hiyo lazima tuwepo tuelewe, na ili wenzetu kwenye television na TV kesho kesho kutwa tusiwalaumu. Tulishawaambia wenyewe kwamba tulikuwa na sisi ina alama kwa watu wazima tu strictly, ndio maana tumeipeleka saa 6 usiku mpaka saa 11. Hii kwa sababu kwa kweli imekatazwa kabisa, hii hatuipigi. Kwa hiyo hii bodi tuliyoiteua sasa hivi ina kazi kubwa kuimarisha uendeshaji wa hii tasnia. Kama nilivyosema, vibanda vya filamu nchini vimeongezeka kweli. Sasa hivi tunavyo 3,800 mpaka katikati ya vijiji. Hatuwezi kuendelea tukaacha hivi hivi. Mimi nimetembelea vingi, nimeviona havina standard. Mtu ameweka magunia yake tu anazungushia pale, anaonyesha picha mle ndani, hakuna wa kumcontrol, na wengi tunasikia wanaonyesha picha za ovyo kabisa. Lakini sasa tunakuja na kanuni, lazima hivyo vibanda vifuate utaratibu, visajiliwe, afu walipe angalau kodi kidogo. Unajua Tanzania tumeacha utamaduni wa kulipa kodi, hata kama ni shilingi 500 inaenda halmashauri na inaenda kijiji, sio vibaya, lakini angalau kodi iwepo itozwe, ambayo central inaeleweka kwamba ni kodi fulani inatozwa na usimamizi wake ulivyo. Mwisho wa kuangalia hizo picha za fulani. Kuna vijiji sehemu za migodi naambiwa hizo filamu usiku kucha, alafu wengine watoto wa shule na uniform huko wako mle wanapiga miayo tu. Sasa hiyo hatuwezi kuendelea kufanya hivyo. Kwa hiyo bodi hii tuliyoizindua ina kazi kubwa ya kufanya na ifanye kazi kubwa zaidi kupita bodi iliyopita ambayo tumeipongeza sana.
Mheshimiwa Waziri.